Nyumbani bana. Baada ya vuta ni kuvute, nenda rudi, welcome tatu kwenye dirisha moja la usajili linalohusiana na mchezaji mmoja. Welcome Msimbazi, welcome back KMC, welcome tena Msimbazi, si ndio?
Ina thank you ngapi?
Thank you moja.
Moja tu.
Ah,
Thank you kaka moja tu KMC sasa hivi si ndio amekubali sasa.
thank you mbili.
Wakati anaondoka analipewa?
Saliwapa KMC au?
Ah, okay. Yeye aliwapa wao.
Aliwapa KMC thank you yao.
Bana, hii ni nipe nikupe.
Yeah, ilikuwa ni swala la muda tu. Swala la muda na muda umefika. Kila kitu kimekaa sawa. Na mimi nilisema hapa awali, hata asubuhi nilisema sina shaka na KMC kwenye kufanya biashara, ili mradi tu ili ule mchakato uwe mchakato katika njia sahihi ambayo inatakiwa ifanyike. Na Awesu pamoja na Simba wamerukaruka we, lakini mwisho wa siku wamerudi katika njia ambayo ilitakiwa itumike awali kabisa, kuondoa rabsha zote ambazo zimetokea. Ukitaka kupita shortcut mara nyingi inakuwa wrong cut. Mwisho wa siku unashangaa umezunguka na umekuja kujikuta uko pale pale. Kwa hiyo wamepotezeana muda.
Timing pia imekuwa mbovu kwa sababu muda ambao
Yes, pressure ilikuwa kubwa, yani vitu vimekuwa vingi, lakini mwisho wa siku lile swala ambalo lilitakiwa lifanyike limefanyika. Kimsingi, kama unataka mchezaji basi mfate katika njia sahihi kwa yule mchezaji ambaye ana mkataba, ili mambo yasiwe mengi. Tuipongeze kamati, lakini pia kamati nayo tuiangalie kwa namna nyingine, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa mengi sana, kesi zimekuwa nyingi, na kamati unaona kama kuna makali fulani inakosa, kila kesi ikienda inabidi vilabu vikae, wao wanashindwa kufanya, sio kama wanashindwa, hawafanyi maamuzi ya moja kwa moja zaidi ya kurudisha kesi kwa vilabu wamalizane wao moja kwa moja. Kwa hiyo kupunguza kesi hizi nadhani kuna mwarobaini mwingine inabidi utafutwe ili kuweza kupunguza sana hivi vitu ambavyo vinajitokeza sasa hivi. Mchezaji na klabu kesi zimekuwa nyingi sana, huyu anataka kufanya hivi, anataka kufanya hivi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea ni kina afya mpaka hivi sasa, kwa sababu mchezaji anatakiwa kucheza, alinde kipaji chake, lakini si uondoke tu kiholela, unatakiwa uondoke kwa utaratibu, na utaratibu ndio huo. KMC amefurahi, Awesu amefurahi, Simba amefurahi, biashara inatakiwa ifanyie hivyo, kila mtu aondoke akiwa na furaha. Win-win situation ndio inayotakiwa.
Sawa. Mtendaji mkuu wa KMC Daniel Mwakasungula yeye amebainisha tukio zima namna ambavyo limekwenda na hali ilivyo hivi sasa na status ya Awesu Awesu.
Ya, ni kwamba tu klabu mbili zimekutana na zimeweza kufikia mwafaka wa kuhakikisha kwamba mchezaji anapata uhamisho kuja kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo zile demand ambazo klabu ilikuwa imeziomba ameweza kupatiwa. Kwa hiyo kuanzia sasa ni kwamba mchezaji huyu sio wa KMC tena, na klabu imeweza kumpa baraka zote katika kwenda kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vyema huko anakoelekea.
Hii inaonyesha kwamba KMC mlikuwa hamna shida na Awesu wala Simba, mlikuwa mnataka taratibu tu zifuatwe.
Kikubwa ni kama klabu ambao tunataka utaratibu ufuatwe ili sasa uhamisho wa mchezaji huu uwe wa halali na uwe na manufaa kwa pande zote. Yale makubaliano yamefikiwa kwa pande zote na sasa rasmi mchezaji ameweza kutolewa kwenye mikono ya klabu na kuhamishiwa kwa upande mwingine.
Kwa hiyo Awesu sasa anasoma kwenye upande wa wekundu wa Msimbazi.
Ndio, na sisi kama klabu tumefurahi kwenye hilo na tunamtakia kila la heri katika maisha yake.
Pengo la Awesu lilishazibwa hapo awali,
Lilishazibwa mapema sana kwa sababu taarifa hizi zilikuwa zinaanza muda mrefu sana. Kwa kiongozi unatakiwa ufanye maamuzi haraka, isije ikatokea vinginevyo.
kwa hiyo mlishajiami kuhusiana na hili.
Ndio.
Kwingineko, maandalizi yenu na mikakati hapa na pale inaendeleaje KMC kwa msimu unaokuja?
Sisi maandalizi yetu yako vizuri. Mchezo wa kwanza tunacheza tarehe 29 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo bado tuko katika zile final touches kuhakikisha kwamba tunaanza vyema msimu mpya.
Yes, huyo ni mtendaji mkuu wa KMC Daniel Mwakasungula akibainisha namna ambavyo KMC wamemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na Awesu Awesu.